Mvua kubwa kuliko kawaida zinatarajiwa kunyesha katika miezi ijayo nchini Kenya, Somalia, Ethiopia, Eritrea, Djibouti na Sudan Kusini. Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO limesema. Kwa mujibu wa shirika hilo, hali hiyo inahusishwa na kuanza kujitokeza kwa El Niño katika bahari ya Pacific ambayo ina uwezekano wa asilimia 80 kutokea kati ya mwezi Juni na Agosti mwaka huu. Wataalamu wanaonya kuwa El Niño inaweza kuongeza joto duniani pamoja na kusababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi na uharibifu wa mazao na miundombinu katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki. WMO pia imesema kuna uwezekano mkubwa hali hiyo ikaendelea hadi mwisho wa mwaka, huku baadhi ya maeneo mengine duniani yakitarajiwa kukumbwa na ukame na joto kali zaidi. Je, unadhania nchi za Afrika Mashariki zimejiandaa vya kutosha kukabiliana na mvua kubwa na mafuriko yanayoweza kutokea? Tupe maoni yako hapo chini.